Bana, star wa muziki kutoka lebo ya Konde Gang ambaye tunamjua kabisa kwamba ni Harmonize. Kiwango cha bastola ya Tanzania basi kuuzwa basi ni 1,700,000 ambayo tangu itangazwe katika moja ya media kutoka hapa Tanzania. Na kama unakumbuka vizuri, katika moja ya ngoma aliwahi kufanya, basi Harmonize alisema kwamba ukimwona Mudi Mnyama nyuma yake, basi ukae ukijua kabisa kwamba yeye binafsi ana amani na ana uhuru, lakini kama Mudi Mnyama hayupo, ujue bastola ipo kiunoni. Na inawezekana kweli hilo jambo likawa ni la kweli na la wazi kwamba wanamiliki vyombo vikali ambavyo vinaweza vikahatarisha maisha yako. Endapo kama wewe ni shabiki na unataka kwa lengo la kumvamia endapo yuko katika stage, kuwa makini sana, kwa sababu walinzi wake kama wapo naye karibu, basi litakalofuata basi itakuwa ni jambo bana, halitamuhusu. Katika moja ya ulinzi ambao mastaa wakubwa kama hawa wanaweza kumiliki vifaa kama hivi, basi ni sheria kabisa inawalinda na inawapasa kabisa wasionyeshe vifaa hivyo, kwani ni chombo kimoja kikali sana ambacho kikionekana na mtu binafsi unaweza ukahatarisha maisha ya raia, kwani raia wataanza kukimbia na kupata taharuki ya hapa na pale, kwani ukishakuwa star, vitu ambavyo unakuta unavimiliki ni vitu vikubwa sana na vitu ambavyo ni vya thamani. Thamani yake inaingiza pato la taifa, lakini pia pato la nchi kiujumla linazidi kupanda, kwa sababu msanii huwa atailipia lazima leseni yake pale endapo itakuwa katika hali ya kuitumia katika siku za usoni. Bana, basi mimi nakupa tu story fupi kwamba star wa muziki mkubwa kama Harmonize basi yawezekana anamiliki kifaa hicho, kwani kinawezekana kwa muda mwingine akakutana na vijana ambao ni watukutu na wanataka kufanya kitendo kibaya, basi kwa lengo la kujilinda na lengo la kujihami yeye binafsi, basi kwa sababu ana maadui wengi sana katika, so lazima unapokuwa na pesa basi unakuwa na maadui wengi sana, basi anaweza akapata changamoto yoyote na changamoto hiyo ikampa yeye mwenyewe binafsi nguvu ya kuweza kutumia kifaa hicho. Bana, Mr. Lazida kwa muda huu ni Harmonize News. Bye bye for now.